Na mtazamaji wa Manara TV, leo Manara TV tumepata bahati kubwa ya kutembelewa na mwanasiasa nguli hapa nchini, na yeye amewahi kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma. Naye ni Alhaji Adam Omar Kimbisa. Moja kwa moja tungependa kufahamu maoni yako kuhusiana na wapi tumetoka kama nchi kama Tanzania, tumetoka wapi kisiasa na sasa hivi tuko wapi na tunaelekea wapi?
Sasa swali hilo ni swali pana kidogo na kwamba tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Siasa Tanzania ni nzuri kwa watu wanaofuatilia siasa za nchi zingine. Kwa mfano kinachotokea West Africa saa hizi, utakuta kwamba tumetoka pazuri, tuko pazuri, na inshallah tunakokwenda huko mbele napo ni pazuri. Sasa sijajua unachouliza ni swala la kiuchumi, swala la kisiasa, swala la kijamii, ni swala gani hasa ambapo unataka kujua?
Ninachozungumza mimi ni katika upande sana sana wa kupewa nafasi, labda sisi tunaendeshwa na vyama vingi, vyama vyote kupewa nafasi, lakini pia kubwa ninalozungumza hapa ni kuhusiana na amani, kwa sababu tumeona hivi karibuni viongozi wengi sana wakikaa kwenye majukwaa mbalimbali wanazungumzia swala zima la amani. Kwa hiyo nazungumza kwa upande huu wa amani hapa Tanzania. Upande wa vyama vya siasa wanachukua nafasi gani?
Swali zuri, swali zuri sana. Ukiona Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Amani ya Tanzania haikuanza leo, jana au kesho. Amani ya Tanzania imewekwa kufuatana na misingi ya waanzilishi wa taifa letu. Mwalimu Nyerere na Sheikh Abeid Karume waliweka amani. Nyinyi mlikuwa mjazaliwa, sisi tulikuwepo. Amani imekuwepo, lakini kama nilivyosema, ukiona vinaelea vimeundwa. Waundaji wa amani hiyo mmoja kabisa ni baba zetu wa taifa Mwalimu Nyerere na Abeid Karume. Sasa marais waliofuata waliendeleza kwa uadilifu mkubwa kabisa na kwa uaminifu mkubwa zaidi na kwa wivu mkubwa zaidi kuhakikisha amani ya Tanzania inatunzwa kama mboni ya jicho. Leo hii mtu akisema achezee mboni yako ya jicho, nadhani katika vitu ambavyo utapigana mpaka ufe ni kulinda mboni ya jicho lako. Na sisi wa Tanzania lazima kulinda amani ya nchi yetu kama mboni ya jicho, bila kujali tulikuwa chama kimoja, bila kujali tuna vyama vingi. Vyama vingi si sababu ya kuchezea jicho. Vyama vingi si sababu ya kuchezea amani. Vyama vingi itafsirike kwamba ni kukuza amani zaidi na ustawi wa jamii zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nchi ambazo zimeonja fujo, kama nchini kwako kuna fujo, huwezi ukasali, huwezi ukaenda sokoni, huwezi ukaenda ofisini, huwezi ukaenda popote, hata mkulima hawezi kulima. Kwa sababu katika nchi zenye fujo, hata kule mashambani kuna huwa panapandwa, badala ya kupandwa mchicha, mahindi, panapandwa mabomu. Angalia kinachotokea kati ya Urusi
Na Ukraine.
na Ukraine. Hakuna raha, hakuna biashara, hakuna ibada, shule watoto hawaendi, sokoni watu hawaendi kwa raha. Kwa sababu ya nini? Amani haipo. Ndio maana nasisitiza amani itunzwe sawasawa na mboni ya jicho. Sisi tukawaachie nchi, tuwaachie nchi nyinyi vijana, nchi iliyo salama. Hatuwezi tukakubali tukawaachie nchi vipande vipande, haiwezekani. Ili muweze kustawi zaidi, hata TV hizi ziweze kufanya kazi, kwa sababu kwenye vurugu TV itapigwa bomu, magazeti yatapigwa bomu kwenye ofisi yao, chochote kile ni mabomu, unaingia una wasiwasi. Zamani wewe fikiria tu siku hizi kama mnasafiri au kwenye mahoteli makubwa, kile unapoingia unachekiwa. Zamani duniani kote kulikuwa na amani, lakini amani iliharibika hapa katikati, shauri ya watu kuingia na mabomu, kuripua mahoteli, kuripua maofisi, kuripua ndege, kuripua mashamba, kuripua hiki. Lakini mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mahoteli makubwa lazima kwanza ufanye nini? Uchekiwe. Kwa hiyo nataka nitoe tahadhari hasa kwa vijana.
Ndio.
Wewe nenda chama chochote unachotaka, lakini si kwamba kuwa kwenye chama fulani au chama chochote Kusiwe eti ndio sababu wewe ufanye fujo uvuruge amani. Ukivuruga amani, wewe mvurugaji utakuwa kwenye matatizo, ndugu zako watakuwa kwenye matatizo, nchi itakuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo hata tunapozungumza, bila kujali dini zetu, bila kujali tunatoka wapi, bila kujali vyama vyetu, tuchunge kauli, tunazungumza kitu gani. Kwa sababu unapozungumza kitu ambacho kitakera wengine, wale unaowakera nao wana haki ile ile ya kukujibu vibaya, na ukiwafanyia fujo na wana haki ile ile ya kukufanyia fujo. Sio kwamba eti wewe kwa sababu uko jukwani una monopoly ya kufanya fujo alafu wengine wakai wafunge sala kama Waislamu. Haiwezekani.
Ndio.
Ukiwafanyia fujo na wao watakufanyia fujo. Kuna watu wana akili kidogo nadhani za utoto. Anadhani akitukana wengine hawana uwezo kutukana. La hasha, akinyamaza kama kukuheshimu tu leo, lakini huwezi kumtukana leo na kesho na kesho kutwa. Akiona kwamba amechoka kutukanwa na yeye akaanza kurudishia, amani inaanza kuvunjika.
Hapo umefafanua vizuri katika upande wa amani, lakini pia tukiangalia katika upande wa uchumi tumeona uongozi wa sera yao kubwa awamu ya sita wanatumia sana uchumi wa diplomasia.
Yes.
Watanzania wengi hawauelewi vizuri swala la ukimwona mheshimiwa ama viongozi wanasafiri kwenda nchi za nje na wao wanarudi, wanaona wana dhamira ama wana mawazo ya kwamba tunanyonywa labda ama kitu kama hicho. Unaweza labda kuzungumza kuhusiana na hilo kwenye upande wa uchumi?
Kwanza hujua hakuna nchi duniani ambayo inakaa kama kisiwa. Nchi duniani zote zinahusiana. Na kama zinahusiana kuna vitu mnazidiana. Na kama kuna vitu mnazidiana, pale penye mapungufu unatafuta wenzako kuongezee, na pale wengine wanapungukia watu vile vile utawapa. Mathalani, nizungumze masuala mawili matatu. Sisi kuna vitu vingi sana ambavyo tunavyo natural. Kwa mfano tuna madini mengi sana, tuna ardhi kubwa sana ya kilimo. Lakini hizi ndio Waingereza wanasema hizi ndio comparative advantage zetu, ndio tunawazidi wenzetu. Tuna madini ya kutosha, tuna wanyama wa kutosha, tuna bahari za kutosha, kuna samaki wa kutosha, na tuna watu wa kutosha, tuna vijana wa kutosha. Sawa? Hizo ndio comparative advantages zetu na nyingine nyingi. Lakini tuna disadvantages ambazo hatuna. Kwa mfano, hatuna teknolojia. Sasa huwezi ukakaa hapa kwa sababu mimi na wanyama wengi bila kwenda kuuza. Lazima mtu atoke akauze kwamba sisi Tanzania tuna wanyama wengi, sisi Tanzania tuna madini mengi, sisi Tanzania tuna ardhi nzuri ya kulima, sisi Tanzania tuna bichi nzuri za watu kuja kuona, na hawaji kuona bure. Kila anayekuja anakuja na pesa, anakuja na mtaji. Nasema hivi, Tanzania sio kisiwa, haiwezekani hata kama tungekuwa matajiri namna gani. Tuangalie nchi tajiri kama China. Lakini ukienda China utakuta watu, kuna wageni wengi sana na makampuni makubwa ya kimataifa nayajua mimi, yawe ya magari, yawe ya matrekta, yawe ya ndege, yako China. Sasa kama China ina kwanza ni nchi kubwa, ina utajiri mkubwa, lakini ndio sasa hivi nchi inaongoza duniani kwa population ni China, lakini bado inakaribisha watu waja, na bado China wanakuja huku kwetu, na sisi lazima tukubali interaction. Kwa uchumi wetu lazima uwe kutangaza, na kutangaza ndio economic diplomacy inahitajika sana, na haijatosha bado. Mimi ukiniuliza kama haijatosha, lakini anachofanya Rais Samia anafanya kazi kubwa sana ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kaifanya hiyo kazi. And she's doing a very very good job, na lazima tumshukuru.
Sawa, asante.